Na kwingineko ni kwamba Inspekta Mkuu wa Polisi Joseph Boinnet amewasihi Wakenya kuwa tayari kupokea mabadiliko ambayo yatawezesha maafisa wa usalama kuishi pamoja na wananchi. Akizungumza katika taasisi ya mafunzo kwa polisi wa utawala hapa jijini Nairobi, Boinnet alidokeza kuwa si maafisa wote watakaoishi nje ya kambi bali ni maafisa wanaofanya kazi ya jumla. Inspekta huyo alisema kuwa mabadiliko hayo yatatekelezwa kuanzia Disemba mwaka huu.
Officers will begin getting their house allowances effective 1st of December. Then they have a grace period of 2 months. Then thereafter they will be required to move from the leased houses or institutional houses. Then either those who would wish to live in the lines will still continue but pay. Those who wish to leave will live and get their own premises and pay, or live in their own houses. Just like happens in many other countries.